Wa Mtanzania Digital, karibu katika uchambuzi wa kimichezo, na leo tutaenda kuchambua matukio yote yaliyotokea katika weekend iliyopita. Kubwa ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam iliyopigwa mkoani Rukwa ikimkutanisha bingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara Simba Sports Club na Namungo FC ya mkoani Lindi. Katika kuhitimisha hayo yote na kuchambua, nitakuwa na mwandishi mwandamizi wa magazeti ya Bingwa na Dimba, Ayubu Injo. Yeye pia ataongezea udambwi wa data. Karibu. Mambo vipi Injo? Tuanze moja kwa moja kuangalia fainali ya kombe la shirikisho la Azam maarufu kama Azam Sports Federation, ambapo ilipigwa mkoani Rukwa na tukashuhudiwa mabingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara wakiweza kunyakua vikombe vitatu ndani ya msimu mmoja. Kombe la kwanza ni ngao ya jamii au ngao ya hisani. Kombe la pili ni ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. La tatu ni la jana la Azam Sports Federation. Kwako wewe mchezo ulionaje?
Kwanza ni credit kwa Simba kwa kufanikiwa kushinda kwa kombe lao, tuseme major trophy ya pili ndani ya msimu mmoja, kwa aina ya timu ambayo walikuwa nayo tangu mwanzo wa msimu ilikuwa inakupa picha kwamba kuna kitu wanakihitaji msimu huu. Maandalizi waliyofanya tangu wakiwa South Africa kwenye pre-season, lakini pia hata aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ina consistency ya kupata ushindi kwenye kila mchezo ambao wanacheza, hata ikija waki drop point wanajua jinsi ya kuturn back na kuweza kuendelea kwenye ushindi. Kwa hiyo nafikiri kwanza key point ilikuwa kwenye maandalizi ambayo waliyafanya ya msimu huu na kuweza pia kushinda kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa mchezo ambao ulichezwa wa fainali ya FA kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga, tulitarajia kuona game kali ambayo inazikutanisha timu ambazo moja ni timu yenye historia kubwa sana nchini Tanzania, lakini na timu nyingine ni timu ambayo imepanda kwa mara ya kwanza kwenye soka la Tanzania, lakini wamefika na kuonyesha maajabu kidogo, japo si kama Mbeya City walivyoweza kufanya vizuri msimu wa 2013-14 kwa kumaliza nafasi ya tatu, Namungo wamemaliza nafasi ya nne, lakini credit kwao kwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba ilikuwa timu ambayo wengi mwanzoni hawakuitolea macho sana, lakini kadri time ilivyokuwa inaenda, aina ya wachezaji ambao wako nao kikosini, Lucas Kikoti, Lusajo, Bigirimana, Manyama, Manyanya, ni wachezaji ambao walikuwa vizuri sana tangu mwanzo wa msimu na kuifanya Namungo kuonekana kuwa timu hatari ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah, katika ushindi wa Simba jana naweza kusema ni kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba au uwezo wao kwa ujumla ndio ambao ulifanikisha ushindi au pengine udhaifu Namungo kwa wachezaji wake pia iliweza kuwapa Simba ubingwa jana.
Simba ni timu ambayo stage kama hizi wamezifikia huko nyuma, lakini pia ni timu ambayo ilionyesha kwamba tunahitaji, ilikuwa kwenye sehemu ya rekodi ya timu yao. Nachokimaanisha ni kwamba wakati mwingine experience ina uwezo wa kuamua kitu. Kwa wachezaji wa Namungo kwa kiasi kikubwa walikuja kwenye waliingia mchezoni baada ya kipindi cha pili. Nafikiri baada ya kocha wao Thierry Hitimana kuongea nao vizuri kwamba this is just a game kama game nyingine, kama mlivyocheza na Simba Taifa, kama mlivyocheza na Simba uwanja wa Ruangwa. Kwa hiyo tuingie tucheze as a normal game. Kwa mwisho wa siku finali inabaki kuwa finali. Wakati mwingine ndio nimezungumza pa experience inaweza ikaamua matokeo, lakini ubora wa wachezaji wa Simba pia, kwa sababu Simba pamoja na kuingia uwanjani, wakati mwingine quality ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi inaweza ikaamua matokeo. Wakati ambao wapinzani wanaweka blocks nyuma, Simba ina wachezaji ambao wana uwezo wa kufungua na kutengeneza nafasi. So kulikuwa unaweza kuona aina ya wachezaji ambao wapo kikosini, experience ambayo walikuwa nayo na ile desire ya kuonyesha kwamba tunalihitaji kombe hili iliwasaidia kwa kiasi kikubwa sana Simba kuweza kushinda mchezo wa jana.
Kiwango cha Luis Jose Miquissone kwa siku hizi za karibuni tangu alivyosajiliwa, kwako wewe kama mchambuzi wa masuala ya kimichezo unamuonaje?
Tunaweza kusema kwamba tayari tumpe tiki ya moja kwa moja.
Kuingia kwenye first 11 ya Simba moja kwa moja si kazi rahisi, kwa sababu nafasi anayocheza kuna wachezaji kadhaa walitumikia mwanzoni kabla yeye hajaingia kwenye dirisha dogo. Tunafahamu kina Miraji Athumani, kina Deo Kanda, Francis Kahata ambaye na yeye ameendelea kubaki kwenye first 11, kuna kina Hassan Dilunga. Kwa hiyo unaweza kuona ni sehemu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa na wenye njaa ya kutaka kuonyesha mafanikio. Nafikiri ishu kubwa ni jinsi ambavyo ame pick up ile kasi ya timu na kutambua kwamba kocha anahitaji kitu gani. Ni mchezaji ambaye mzuri sana, pengine ni tofauti na wachezaji ambao nimewataja. He is more direct, ana uwezo wa kutengeneza space, uwezo wa kuishambulia space, lakini pia kubwa zaidi ni kufunga mabao. Ndani ya muda mfupi ameonyesha kitu kikubwa sana, japo anatumika as a wide player, japo wakati mwingine wengi wamekuwa walimuona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo akitumika kama inside 10. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumika kwenye maeneo yote ya ushambuliaji, force number 9, inside 10, lakini pia hata kutokea pembeni.
Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa mashindano.
Hauhitaji debate sana kumwelezea Chama, wala hatuhitaji maneno mengi sana kumwelezea Chama. Mchezaji mzuri akikosekana kwenye kikosi, nafasi yake huwa inaonekana kwamba kuna mchezaji fulani hayupo. Leo hii Lionel Messi akikosekana Barcelona, unajua kabisa kwamba Messi hayupo, ni kutokana na kazi ambayo amekuwa akifanya ndani ya timu. Chama ni ubongo wa Simba, ni mchezaji ambaye anatambua kwamba wakati gani wa kupiga pasi, wakati gani wa kukokota mpira, pia wakati gani na uwezo wa kuhold mpira ili watu warudi kwenye mchezo. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kucontrol tempo ya mchezo kwa jinsi ambavyo yeye anataka na kuwafanya wapinzani kufanya kile ambacho yeye anakitaka. Ni mchezaji ambaye kama nilivyosema hapo mwanzo, hatuhitaji kumuelezea sana jinsi anavyocheza. Namba 10 yake ni pure namba 10 wa kisasa, wale ambao hata barani Ulaya tunawaona watu kama kina David Silva, kina Mesut Ozil, Juan Mata, ni wachezaji ambao wanatumia akili nyingi sana kuliko nguvu. Kwa hiyo namuingiza kwenye kundi hilo, japo yupo kwenye huku bara la Afrika, kwa ligi yetu ya Tanzania, Chama ni exceptional player ambaye anaifanya Simba kutiki kwenye maboksi yote pale mbele.
Fainali ya jana imemalizika na kiwango cha Namungo kimeonekana. Je, kutokana na kiwango chao cha jana wanaweza kubeba bendera ya nchi kuipeperusha katika mashindano ya shirikisho?
Nafikiri wameona, kwa sababu kucheza dhidi ya Simba ni kama wamecheza na timu ambayo itawakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. So far kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kujiandaa zaidi, lakini kubwa zaidi kwenye maoni yangu kwao, kwanza kubaki au kushawishi wachezaji kubaki ndani ya kikosi chao, key players, kina Lusajo, Bigirimana, Manyanya, Hashim, Kikoti ni wachezaji ambao wanatajwa sana au rumors zimekuwa nyingi sana za wao kutakiwa na timu za Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya kwanza, kuhakikisha key players wa timu yao wanabakia kikosini. Lakini lingine, kusajili wachezaji ambao watakuja kuongeza ushindani kikosini na kuamsha hali ya kikosi kizima ili kiwe na ushindani. Ya tatu, wachezaji ambao watasajiliwa wawe na msaada mkubwa sana, kwa sababu msimu ujao wanaenda kuitumikisha timu kwenye michezo mingi zaidi. Kwa hiyo watahitaji kufanya cycle ya kikosi chao kwa kupumzisha baadhi ya wachezaji na wachezaji wengine kwa kupata nafasi. Kwa hiyo watahitaji kuwa na kundi la wachezaji ambao viwango vyao havitoachana sana na hawa ambao wapo au kwa sajili ambao wako juu zaidi yao.
Kiwango cha Simba zaidi shairi katika msimu huu hapa kimeonekana kiko juu na hakuna timu yoyote ambayo imeweza kuizuia. Na tunaelekea katika mashindano makubwa.
Simba wanatakiwa kuongeza nini? Wanatakiwa kupunguza nini? Au je, wabaki pale pale waweze kumaintain? Sababu tunakumbuka waliweza kutolewa katika hatua ya mapema sana. Nini ambacho unasema kwa Simba? Kipi ambacho kama benchi la ufundi, kama management ya Simba wakifanya?
Wakati mwingine mchezaji mpya ndani ya timu anaongeza hari ya wachezaji wengine kuamka na kuanza kufight kwa nafasi kama alivyofanya Luis Miquissone, Francis Kahata. Lakini pia wakati mwingine inaenda kushusha hari kwa sababu kunakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wanashindwa kupata nafasi ndani ya timu na mwisho wa siku wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu viwango vyao vinakuwa vimedrop. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba kuna nafasi ambazo Simba wanatakiwa kuzifanyia kazi zaidi, kwa sababu msimu huu zimeonekana kama weakness kubwa kwao. Safu ya ulinzi, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, miguu yao inawasaliti. Ni wachezaji ambao akili inataka, wakati mwingine mwili unakataa. Kwa hiyo kama watapata mabeki ambao wataweza kuwapumzisha hawa wazee na wakatumika kwenye michezo michache, mathalan michezo muhimu ndani ya Simba, inaweza kuwa sehemu moja ya kutatua tatizo lao. Lakini pia bado naamini Simba wanahitaji kiungo nambari 6 ambaye yule defensive kabisa, ambaye ataenda atastick na kuilinda back four yake kama alivyoweza kufanya Gerson Fraga, Jonas Mkude kwa kutumika kama double holdings. Kwa hiyo kama watafanikiwa kupata defensive midfield ambaye ataingia kuongeza squad kuwa kubwa au kuongeza moment na ushindani ndani ya timu, pengine inaweza kuwa team strong zaidi kwenye eneo la kiungo. Upande mwingine kwenye eneo la ushambuliaji tunaona kuna wachezaji typical wawili tu kama ni washambuliaji wa kati, John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Na nyuma yao kuna viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi na kufunga. So far wanamhitaji mchezaji mwingine kwenye eneo la juu kuweza kuwa boost kina Medi, kumboost pia John Bocco.
Malize moja kwa moja sasa tupae mpaka barani Ulaya, tukienda kuitazamia fainali ya FA ya juzi ambapo Arsenal dhidi ya Chelsea ndani ya dimba la Wembley kikapenda kupigwa, na mwisho wa siku Arsenal akawa bado anaendelea kushikilia taji lake la FA kwa kumpiga Chelsea bao 2-1. Mchezo ulionaje?
Tactics kwanza kwa makocha wote wawili, nafikiri 3-4-3 ambazo waliingia nazo makocha wote wawili zilienda ku pay off, lakini kubwa zaidi upande wangu ni nastaajabishwa na Mikel Arteta ambaye ndio kazi yake ya kwanza ndani ya professional coaching yake, tofauti na Frank Lampard ambaye msimu uliopita alikuwa kocha wa Derby County ya Championship. Kwa hiyo unaweza kuona Arteta akaweza kuipick team December na kuitengeneza kwa vile ambavyo yeye anaona ni sahihi kwake. Anajaribu kutengeneza taswira ya Arsenal kwa picha yake yeye, kwa sababu ni mchezaji ambaye kahudumu pale ndani kwa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo he knows everything ambacho kinatakiwa kufanywa ndani ya Arsenal, falsafa yao, kwa sababu alikuwa chini ya kocha ambaye amefanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia kuwa chini ya Pep Guardiola kwa miaka 3 pengine kumechangia kwa kiasi kikubwa yeye kutambua kipi cha kufanya wakati wa kuandaa timu, kipi cha kufanya timu ikiwa ina lose, kipi cha kufanya timu ikiwa inashinda. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha ambaye amekuja na kuwa surprise wengi sana. Wengi walitegemea kuona kutakuwa na negatives nyingi sana kwake kwa sababu ni kazi yake ya kwanza, lakini kazi yake ya kwanza anamaliza msimu akiwa na taji la FA. Pengine huu ni msimu bora kwa Arsenal.
Kipigo cha Chelsea kutoka kwa Arsenal moja kwa moja, Arteta anaenda kuandika katika kitabu chake cha kumbukumbu kwamba kuwa kocha kwa mara ya kwanza kuiongoza Arsenal na kushinda taji la kwanza, ambapo hapo awali ilikuwa ni chance ya wote wawili kwamba Lampard akishinda ataandika hivyo na Arteta akishinda ataandika hivyo. Hatimaye imeenda kwa Arteta, na baada ya fainali hiyo kumalizika ikaja kauli sasa ambayo mimi nataka na wewe tuidiscuss ya Arteta kusema kwamba kiashirio cha Arsenal kushinda taji la FA basi na uwezo wa Arsenal ya kushinda mataji. Kwako kama mchambuzi na kama ulivyoona Arteta alivyokiunda kikosi chake kuanzia alipoipokea timu Disemba, unaionaje?
Taji ni kama catalyst kwake Kuongeza chachu ya wachezaji wake kupambana. Tunafahamu kwamba wanakabiliwa na wachezaji ambao wamedrop viwango msimu huu, Mesut Ozil, Lacazette, David Luiz ambaye amecheza michezo karibia yote ya Arsenal na kufanya makosa mengi sana kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo Arteta anajaribu kurudisha au anawamotivate wachezaji wake kwamba kama tumeweza kushinda FA, pengine kuna kikubwa zaidi ambacho tutaweza kushinda kama tutaamua kujitoa zaidi kwa ajili ya timu. So far bado wana mtihani wa kumbakisha top scorer wao msimu huu Pierre Aubameyang ambaye bado ana hang kusaini mkataba mpya. Kwa hiyo kama wataanzia hapo kwa kubakisha key players ndani ya timu yao na kusajili wachezaji kuja kuziba magap ya wachezaji ambao wameshindwa kuperform msimu huu, pengine tunaweza kuona Arsenal ikarejea kwenye glory days tofauti na misimu michache iliyopita.
Kwamba ushindi wa Arsenal wa juzi moja kwa moja unawapa tiketi ya kushiriki katika Europa. Na ni ipi nafasi ya Arsenal? Natumaini mtazamaji wangu wa Mtanzania Digital atakuwa amepata kitu cha pekee sana kutoka hapa katika uchambuzi ambao tumeweza kufanya. Kumbuka tu tumeangalia fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo ilipigwa mkoani Rukwa, Simba akaweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam. Pia tukaangalia baadhi ya sajili ambazo zimefanywa na Azam na Yanga. Tukaenda mpaka majuu tukaangalia fainali ya FA, Arsenal dhidi ya Chelsea. Mpaka kufikia hapo nikwambie tu kwa heri. Mimi ni Richard Deogratias, tukutane tena siku na wakati kama huu. Bye.